Hiyo hela ya Balla Conte ya mshahara ni bora aongezewe za Aziz Andambwile mshahara na Mudathir. Kwa nini? Balla Conte ni mchezaji mkubwa, umeona potential sawa. Kaja kufanya nini? Kwa sababu issue sasa kama hawa wameletwa alafu huyu mmoja ameshindwa kabisa kumshawishi mwalimu yoyote. Alafu wale ambao walikuwa wamechukuliwa poa wanaonyesha. Andambwile,
Zungumzia hili la Suleiman Sopu kuchukuliwa nafasi yake na Selemani Mwalimu, wengine wakienda mbali wakisema kwamba kwa nini Peter wa JKT ambaye anaongoza kwa mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara 2025 2026 sio yeye aliyochukuliwa na kwenda Selemani Mwalimu. Kwa upande wako JUSTINE KESSY, unahisi ni sahihi Selemani Mwalimu kwa kuwa ni tayari ameshacheza mechi kubwa ukiangalia hata ile ya World Cup?
form is temporary, class is permanent jamani. Selemani Mwalimu ametoka Wydad Casablanca. Hivi you guys are we serious? Suleiman Mwalimu mwaka jana alikuwa na magoli mangapi kabla hajaondoka hapa? Alikuwa kwenye fomu ya hali ya juu sana. Simba wamemchukua kama option, si ndio? Yes, na ana watu wanapambana nao. Huyo striker aliyokopo huko anapambana against nani? Huku Suleiman Mwalimu anasoa, tumetoka kumzungumza hapa. Kuna Jean Charles Ahoua, kuna Budo. Oyo guys, hebu mwekeni mwalimu kwenye heshima yake. Mwalimu ameondoka hapa tayari katika mastriker hatari watatu. Potential alionayo. Hivi Wydad Casablanca mnaiweka kwenye level gani? Mnajua Wydad Casablanca ina Ziyech. Mnamjua Ziyech nyinyi? Mtu alifanya mazoezi na Ziyech, Aziz Ki. Professional hoja jamaa yenu afikia huko. Hizo fengu hizo si hata nani yule kuna sitaki kufuru wachezaji wa watu mimi. Hebu tubaki kwenye class. Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa ngazi ya kimataifa. Ameshaonesha ana potential ya aina gani. Scout wa Wydad Casablanca sio ngonga ngongele. Nianze upya. Naomba mic niweke vizuri. Scout waliopo Wydad Casablanca sio ngonga ngongele.
Una maana gani ungaendelea?
Wydad Casablanca inacheza Botola Premier League. Botola Premier League ni ligi ya ubora namba 2 Afrika. Morocco ndo timu ya pekee tangu ulimwengu kuumbwa kutokea Afrika imecheza nusu finali kombe la dunia. Ndo alipotoka Mwalimu akiwa na umri ule. Afu katokea timu gani? Mwalimu alikuwa timu gani mpaka aonekane Wydad? Unajua you guys mnafikiriaga au huyo mchezaji anaweza akachukuliwa Wydad huyo? Sopu ana potential ila ni average. Sopu ana potential ila ni average. Ni mchezaji machachari, sio hatari. Anaweza akakupa mechi tatu labda na Yanga, akawakamata Mbeya City, Pamba, alafu usimzungumzie mpaka msimu unaisha. Sopu amekuwa hivyo. Utasikia aliwaigi kuwasumbua Yanga FA. Ndio hicho hicho.
Kila akikutana na Yanga naona
Kila akikutana na Yanga. Sasa mchezaji bora au hivyo. Sisi factor zetu za kukufanya kwanza mpaka uwepo kwenye hiyo ngazi kuna vitu vingi. Kuanzia mentality, calmness, composure, experience. Sopu ana mechi nyingi za kimataifa, yes. Sopu machachari sana. Hebu niambie, tunaenda kama taifa au tunaenda kama miemko ya mtu? Taifa, eh? Mtanzania wa pekee aliyewahi kutoka Tanzania akatua klabu kubwa kama Wydad straight ni Mwalimu peke yake. Msuva mwenyewe alisota chui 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 ndo akafika Wydad. Au mmesahau? Zaidi ya timu tatu sijui mbili zile kutoka Morocco. Huyu mwamba straight from kijijini. Yaani hiyo narudia tena. Scout waliopo Wydad Casablanca sio ngonga ngongele. Level zao ni za Europe. Watu wa Uhispania, Uholanzi ndio wanaofanya nao kazi. Structure inayotumika pale Wydad Casablanca sio structure zenu hizi. Aziz Ki huku si mlimshindwa huku. Kule anakula ubao. Hivi mnawazaga kwanza kuleta hizo hoja au mnakurupuka tu? Klasi alionayo mwalimu na potential alionayo, kwangu mimi ni mtu sahihi kwenda kuingia kwenye kikosi ambacho kinashiriki AFCON. Thank you very much.
Tuzungumzie la Balla Conte ambaye huyu wengi walikuja kama mrithi wa Khalid Aucho, Wengine wakienda mbali wakisema kwamba hakuna ambacho pekee ambacho alitarajiwa kukifanya lakini hakijafanyika. Ni kweli Young Africans walitaka Young Africans tuwe na mchezaji mmoja tegemezi kama ilivyo kwa Khalid Aucho, asipokosekana Yanga inakuwa ifanye vizuri.
Kuna timu bora na kikosi bora. Hoja ya kusema pengine Yanga walileta ili wasiwe na mchezaji tegemeo mmoja, naweza nikawaelewa. Lakini kwangu mimi unapoleta mchezaji mkubwa kama yule afu achezi ni hasara. Hasa Balla Conte kaja kufanya nini? Yaani kwa sababu Duke Abuya alikuwa ni backup ya Mudathiri na Aucho. Andambwile amekaa msimu mzima mwaka jana 24 25 hajatumika Yanga. Lakini mwaka huu Folz aliamua kumpa nafasi na akaonesha. Maanake imeonekana kabisa hii ni backup nzuri kabisa ambayo ni average, no doubt. Duke amewaka. Duke ambaye kashaijua ligi, kaijua Yanga, ameizoea Yanga, anaweza kuichezea Yanga, kashawajua wachezaji wa Yanga. Anaweza kucheza kama namba 6 mnoko. Duke Abuya ana uwezo wa kucheza kama namba 6 ambayo ni free roll, ambaye anafunguka, anatembea, anaweza kupenetrate, ana mikimbio ya kwenda wide kushoto na kulia, anaweza kuamua mechi. Ndio maana aliamua mechi inaenda kutamatika ile na Coastal Union pale Dodoma, kaenda akapiga tu pinpoint pass moja safi, inamkuta Dube, Dube anaweka kambani. Maamuzi ya nani yale? Duke Abuya. Huwezi kupiga cross ndani ya box. Ile cross imepigwa ndani ya box. It wasn't easy. Vitu vile anafanya Amadi au Bruno Uingereza. We good. Mnaelewa pinpoint pass kwanza, unaelewa? So unananiliu tu. Ni mpira ambao unainuliwa tu unamlenga mtu yani twi, kama mshale. Ile ni maamuzi sahihi. Namba 6 ambayo iko free. Namba 6 ambayo inatembea, namba 6 ambayo ni mapafu ya mbwa, namba 6 ambayo inacheza box to box. Umeelewa? Alafu una backup kama ya Andambwile, si ndio? Alafu kumbuka una Bakari Salum Sure Boy. Si ndivyo? Bakari Salum bado yupo. Una Mudathir, una Kouma. Balla Conte ni mchezaji mkubwa, umeona potential sawa. Kaja kufanya nini? Kwa sababu issue ya tulisema issue ya availability ya nani? Ya Aucho. Kwamba Aucho anakupa 70% mpaka 60% ya michezo. Sasa Balla Conte hata 1% bado hajatupa. Si bora ungebaki na mtu mwenye timu yake. Kwa sababu faida ya Aucho ni mwalimu wa wachezaji wa Yanga wote, wote. Mpaka Pacome kesho kama aliongea kwenye radio nikiwa naye kwenye roundabout ya Mjini FM 92.5 kwamba mpaka kesho mtu kama Aucho anaomba ushauri kwa nani? I mean Pacome anaomba ushauri kwa nani? Kwa Aucho. Sasa wana singebaki pale. Akawa mwalimu mzuri wa Andambwile. Mwakani Andambwile potential yake ingepanda. Miguu ya kushoto wote, bonge la jitu kama yeye, role model kabisa. Faida ile tayari anaijua Yanga, anamjua Duke kamkaribisha, anamfahamu Mudathiri kamkaribisha, wale viungo wote kawakaribisha yeye. Hivi yule mtoto yule wa Zanzibari yule Casemiro, si ndio ilikuwa nafasi yake kujifunza iko Aucho mazoezini? Hilo unajua vitu vingine very simple. Yeah, yani Balla Conte ni hasara. Balla Conte ni hasara kama bado yupo. Na mimi najua.
Kocha alifeli.
Na mimi not scout.
Kocha alifeli.
Ni mchezaji mzuri lakini vitu vimekataa. Jamani, natoleaga mifano. Natoleaga mifano. Sajili hizi zina vitu vingi sana. Mchezaji wa pekee ambaye alikuja specific kwa ajili ya kuingia pahala ni wachezaji hawa Yanga wawili, namba 10 Dumbia kwa sababu Azizi anaondoka, na yeye Balla Conte kwa sababu ya Aucho hayupo. Wachezaji ambao wamecheza hao wawili wakubwa tegemeo miaka mitatu minne Yanga. We good. Kwa hao walikuwa ni specific, wanakuja kuingia kwenye maeneo hayo. Niendelee. Sasa kama hao wameletwa alafu huyu mmoja ameshindwa kabisa kumshawishi mwalimu yoyote, alafu wale ambao walikuwa wamechukuliwa poa wanaonyesha Andambwile kwa ujio ule kina Balla Conte na ile promo, lakini Andambwile alikisukuma vizuri, kafunga ligi bonge la goli, kafunga klabu bingwa bonge la goli. Tukaanza kuongea maneno mpaka jisahau, mpaka kuna mtu alikuja kunihoji hapa eti yule Victor Wanyama. Kwa mtu alijisahau mpaka alimuita Victor Wanyama Andambwile. Kumbe Duke Abuya Mkenya anamwangalia tu Mkei. Mkei akasema siku nikipangwa utajuta we mbongo. Akapangwa Duke. Kuna mtu anafikiria Duke kumweka nje. Afu Duke alimaliza msimu vizuri sana mwaka jana. Tukajua ndio safi. Kwa ilikuwa tu sasa Aucho anakuja kula keki tu namna hii. Uongo. Siku mechi muhimu anapangwa Alidi. Mechi hizo zingine ngonga ngongele kugongana gongana, cheza Duke. Kwa sababu ushaingia kwenye mfumo, very simple.
Sasa kulikuwa na haja gani ya kumleta Balla Conte na umtumii? Hiyo hela ya Balla Conte ya mshahara ni bora aongezewe za Azizi Andambwile mshahara na Mudathir. Kwa nini? Yaani Balla Conte yule mchezaji mkubwa wa nini? Yule national team jamani. Taifa gani mnajua? Nini? Kama nani? Hamna mchezaji wa Yanga aliingia kwenye kikosi moja kwa moja. Aucho alistruggle, lakini sio zaidi ya miezi 8. Ni miezi miwili. Hata nini huyu Pacome alistruggle, Duke Abuya alistruggle, kaja kuingia nusu wa msimu, si ndio? Wachezaji wachache sana Yanga walioingia kwenye mfumo moja kwa moja na kuhakikishia alikuwa ni Max Nzengeli, Yao Kouassi Attohoula, Mudathir Yahya Abbas, kwa sababu hata huyu Baka alisota Yanga. Alimkuta Bakari na Diki wanacheza panga pangua. Kwa baadaye imekuja wale wameingia kwenye mifumo kwa sababu ya nini? System. Lakini niambie ni system ipi itakayomuondoa Duke Abuya Yanga akaingia Balla Conte? Hivi kuna kocha anaweza kawa mwehu kiasi hicho Pedro? Saa hii unaweza kariski namna hiyo? Umuondoe Duke Abuya kwenye mfumo au Mudathir, utakuwa chizi. Kouma namuona anaingia taratibu. Dumbia anaweza tukamwambia anaingia taratibu kwa sababu tayari Yanga watu wa juu wanao wengi. Ekua unaweza kusema unahitaji watu wa kasi, siku unahitaji counter attack, atakupa faida. Balla Conte uwepo wake Yanga ni kuingia kwenye kikosi moja kwa moja kwa ukubwa alionao. Na kama hatumiki, it's better aondoke. Huo ni ushauri wangu mimi, maoni yangu, alafu sio sheria, kwa sababu ni mchezaji anamilikiwa na nani? Na Yanga. Narudia tena, Pacome aliingia taratibu kwenye mfumo, Aucho aliingia taratibu kwenye mfumo, Baka huyu Ibra Baka aliingia taratibu kwenye mfumo, Aziz Ki aliingia taratibu kwenye mfumo, alikuwa anaanzaga Faisal Salum, na ndio maana hata mechi ya Club Africain Yanga anashinda 1-0 ya Aziz Ki. Mpira ulipigwa kule nje, ukapigwa pinpoint kwa Mayele na Abubakar Salum Sure Boy. Mayele akapiga dropping pass ya Eda, ikapigwa semi volley na Azizi. Africain anakufa 1-0, mnakumbuka? Aziz Ki aliingia sub, Faisal alikuwa anaanza. We good ndugu zangu. Kwa hiyo kuingia taratibu sio tatizo. Hata Duke Abuya kaingia taratibu. Ni wachezaji wachache Yanga walioingia direct. Dube, Mudathiri direct. Mudathiri direct Januari alianza kucheza. Na Mazembe walikufa hapo, bonge la goli hapa. Direct yao sawa. Yaya nini yule beki yule Yao Kouassi Attohoula straight kwenye kikosi. Shabalala amesota. Beki bora namba 3 miaka 8 mfululizo. Huyu hapa anaungaunga anaenda kuingia kwenye kikosi taratibu. Sasa hivyo ndio inavyokuwa, hatujakataa. Ni wachache walioingia direct. Hatujakataa. Ila Balla Conte ni mwalimu gani? Hata mimi niwe kocha nikamuondoa kwenye system sasa hivi Duke Abuya nikamjaribu Balla Conte? Who somebody can risk that? Nani? Na Balla Conte demand yake itavumilia kuwa ingizo la taratibu Yanga? Jezi namba 8 ya Khalid Aucho. Ah, ile jezi kubwa sana. Ah we. Ah we. Haruna Niyonzima Fabregas. We bwana, wewe bwana. Asman China, mama si injinia ya Yanga. Kwanza neno ushasikia injinia ya Yanga. Hem, niacheni kidogo bwana wewe.